عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين،
جل جلاله.
وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمد عبده ورسوله
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
أفضل الأنبياء وخاتم النبيين. اللهم فصل وسلم
صلى الله عليه
وبارك وكرم
صلى الله عليه
على سيدنا محمد
صلى الله عليه
من رأيته من آياتك الكبرى، من أريته من آياتك الكبرى، وخصصته بالمعراج والإسراء، وجعلته خير الورى، صلى الله وسلم عليه وعلى آله أفضل الصلوات وأزكى التحيات أبدا تترى، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله وجرى في ذلك المجرى.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه.
أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم،
جل ذكره جل شأنه. يا رب استمر.
بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. عفوا.
طيب
Maashira alhadirin, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma mtume wetu Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi, wamependa mashekhe kunitanguliza kwa sababu mimi si shekhe, zaamatni sheikhan walastu bisheikhin.
جل شأنه.
Wamedai kwamba na mimi ni shekhe, lakini mimi si shekhe, bali mimi ni muhibu wa washekhe, na bila shaka muhibu alqaumu yulhaqu biljamaa. Lakini pia siku zote mwanzo kinatangulizwa kidogo, siku zote unaanza moja ikapanda mbili mpaka ukafika 100.
يا سلام.
Kwa hiyo ndio maana nikatangulizwa. Nimuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie yaeleweke nitakayokuyasema, mapungufu yangu niachieni mwenyewe, na nitakachokisema vizuri ni taufiki ya Mungu, wa mataufiki illa billah. Maashira alhadhirin, katika mfumo wa maisha ya mwanadamu kila anachofanya kinazunguka sababu ndani yake. Hata kupenda kuna sababu, hata kuchukia kuna sababu. Ni muongo mtu anayesema nimemchukia tu bila sababu. Ukimdadisi sana atakwambia kwa sababu anapenda kuwapa watu hela, lakini mimi hanipi. Ile ndo tutaichukua ndiyo sababu. Japo yeye mwenyewe anasema amenichukia ama simpendi tu bila sababu, kumbe kwa sababu hapewi hela na yule akamchukia. Kwa hiyo na hii safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ina sababu. Lakini kabla sijazungumzia sababu, kwanza hii safari ina ikhtilafu ndani yake. Kuna wanaodai kwamba safari hii ilikuwa ni ndoto, hajenda Mtume bali ni ndoto. Kuna wanaosema alikwenda jisman wa ruhan bisuratihi wa maanaha. Kuna wanaosema ilikuwa ni mwezi 27. Kuna wanaosema haikuwa hata Rajabu, ilikuwa mwezi mwingine. Ilhasili, makusudio tusiangalie ikhtilafu, makusudio tuangalie hili tukio ni tukio gani. Ni tukio kubwa na lina masomo makubwa ndani yake. Tosha kwamba Mwenyezi Mungu amefungua katika kuelezea jambo hili kwa neno la subhana.
Allahu akbar.
Wasomi wapo na wataichambua, lakini siku zote likija neno subhana ni maana ni kutakasika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili linalokuja mbele. Kwa hiyo ikiwa hili jambo utasema ni uongo ama haiwezekani, tayari hukumtakasa Mwenyezi Mungu. Mtakase Mwenyezi Mungu katika jambo hili, ni maana ni jambo kubwa na unaweza ukalichukulia kiwanadamu kwamba ni jambo la kawaida, na kumbe si la kawaida. Mwenyezi Mungu alisema subhanalladhi asra. Asra kwa maana aliyempeleka. Wengi wanaodai kwamba hakwenda mtume kwa sababu haiwezekani mtume kwenda, mimi naungana mkono na wao, mtume hawezi kwenda, na ndipo Mwenyezi Mungu akasema nimempeleka.
Sahih.
Kwa hiyo mtume hakwenda, alipelekwa. Maashira alhadhirin, munapoambiwa mtoto mdogo wa mwezi mmoja ama wa mwaka mmoja ametoka Kigamboni akaja mpaka Kariakoo yeye mwenyewe, mwanangu nikiwaambia mwanangu ana miezi kadha ametoka Kigamboni mpaka amekuja Kariakoo, taban hamutokubaliana na mimi, lakini nitakapokuambieni mmemleta mwanangu msikiti wa Mtoro, hakuna cha ajabu, mutaona ni sawa mimi kumchukua mwanangu nkambeba nkaja naye mpaka Mtoro. Kwa maana hiyo tusishangae tukiambiwa mtume amekwenda safari ndefu, tena kwa muda mfupi, tena kwa kituo. Sio kwamba ile safari amekwenda papa papa akarudi. Kila sehemu amepita kwa kituo na utulivu, na akaona na akauliza na akateremka kama tutakavyokuelezwa, nisije nikayagusia nikayatoa utamu. Kwa hiyo tuelewe kwamba hichi tunachokizungumza ni kitu maakul, sio kitu mustahil. Ni kitu akili zinakubali, kwa sababu aliyefanya ni subhana.
Allah.
Ndipo mwenyewe akaanza subhana alladhi asra. Kisha siku zote ikija neno asra ama sara, ni maana ni kwenda usiku, lakini Mwenyezi Mungu akaiongezea tena lailan. Kwa nini? Kwa sababu hata usiku wenyewe si usiku kamili, ni kipande tu, ni juz'un min al-layl. Saraita min haramin laylan ila haramin kama sara al-badru fi dajin min adh-dhulami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami wa qaddamatka jami'u al-anbiya'i biha والرسل تقديم مخدوم على خدم وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aloweza kwenda kijipande cha usiku masafa mengi makubwa, na akafanya mambo ya kutusomesha darsa la mwaka mzima, bali la maisha ya ulimwengu mzima.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi.
Kwa nini mtume achukuliwe miraji ama apelekwe Israi na miraji? Isra ni safari na miraji ni safari. Isra ni safari ya ardhini, miraji ni safari ya juu ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu maisha, turudi nyuma sasa, maisha aloishi Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya mji wa Makka ilikuwa ni maisha ya kunyanyaswa na kuteswa na kudharaulika kwa Makuraishi. Makuraishi walimdharau Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka wakafikia kumfungia muamala, kuamiliana naye pia wakakata. Hakuna kuuziwa wala watu kununua kwake, hakuna kusalimiwa wala watu kupokea salamu yake, hakuna kuulizwa wala yeye akiuliza asijibiwe. Ndio hali ilifikia. Mtume akaishi ndani ya mji wa Maka kwa unyonge pamoja na kikundi cha familia yake akiwemo Bibi Khadija na ammi yake Abi Talib.
Wakakaa kwenye shebi miezi mpaka wakawa wanakula majani. Mmoja wao akisema kwamba ilikuwa mmoja wetu katika sisi tuliokaa ndani mwa pango akiingia haja ni kama haja ya mbuzi, kwa sababu kile wanachokula mbuzi ndicho walikuwa wanachokula wao. Hali ilivyokuwa nzito. Hali hii ikaendelea, wakatoka kwenye pango, lakini kwa kuwa shida ya pango na dhiki zile, babu ammi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipatwa na ugonjwa mpaka akawa ni mwenye kutawafa. Abi Talib akafariki, ambaye Abi Talib huyu ndiye ilikuwa msaada wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama mkubwa, akimuhami, akimtetea. Makureishi walikuwa wakimstahi huyu, wakitaka kumfanyia Mtume jambo walikuwa hawawezi kwa sababu kumwogopa huyu. Wale magwiji wa Kikureishi wakijiziwia kwa sababu ya Abi Talib, kina Zumaa, kina Abul Bukhturi, kina Umayya bin Khalaf, kina Shaiba na Utba, wakimwogopa. Sasa huyu anayemwogopa tayari ameshaondoka ulimwenguni, nani wa kumtetea Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Mtume akawa yupo katika dhiki, hajakaa vizuri. Bibi yake mkewe Bibi Khadija naye akatawafa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akazidi, ilikuwa akikerwa nje, akirudi ndani akikumbatiwa, akitaratibishwa, akiwekewa mkono wa kifua, akipozwa, akipewa maneno mazuri. Bibi Khadija ilikuwa ni mke anayejijua kwamba yeye ni mke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na haya ndiyo matatizo ya wake zetu sasa, kuwa wao hawajijui ni nani kwenye nyumba. Wewe utakerwa nje, basi pale ulipokerwa utaona bora nibaki hapa hapa, yataisha, lakini nikaenda nyumbani nitaongezwa. Ukaenda ukimwambia mke wangu nimekerwa huko nje, nimeambiwa kadha na kadha, atakwambia stahili, toka tena ukapate mengine. Lakini Bibi Khadija ilikuwa akimwambia la, usijali wewe, hilo haliwezi kufikia, hivi na hivi, akimtaratibisha. Hata mwanzo kupata wahi Mtume wa sallama, Bibi Khadija alimpoza akimwambia, wallahi la yukhzika Allahu abada innaka latasulu rahim wa taksibu almadum wa tuinu ala nawaibil haq, na mambo mengi, wewe huwezi kupata mambo mabaya. Ilhasili Bibi Khadija akafa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akazidi kuwa na kinyezi na kite na huzni kubwa sana, hana wa kumkimbilia. Makureshi nao wamezidi kero lao, wanamsumbua. Akaona Mtume sallallahu alaihi wasallama bora atoke ndani mwa mji wa Maka akimbilie Taif, angalau pengine kule atapata nusra, atapata watu watamwamini, watapata watu watamnusuru.
اللهم صل وسلم وبارك على وعلى آله وصحبه. صلى الله على صلى الله عليه.
Akatoka kwenye mji wa Maka akakimbilia Taif. Kufika Taif ikawa ni kinyume na mawazo yake, ikawa amekimbia kufiwapo, amekwenda kuliwapo nyama. Kule ndo kubaya zaidi. Falaqiyahu anaun wa sabbun wa dharbun, matusi ndo aloyapata na masimango na hata kupigwa. Siku alizokaa kwenye tarehe anatuambia ni siku 10, wengine anasema ni chini ya siku 10, lakini alikuwa akiona kero kila leo makubwa, mpaka siku alipoamua kutoka Taif, wakajipanga mstari huku na huku, watoto wadogo na wale watu ambao kwamba hawana haya na watu ambao kwamba hawana hishma, wakawa wanamtupia Mtume wa sallama mawe, wanampiga kwa mawe, wakampiga hadi wakamtoa madamu, damu zikachuruzika hadi kwenye miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana mpaka viatu vyake viliroa damu.
صل وسلم وبارك.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akatufundisha darasa moja kubwa sana. Akatoka nje ya mji akanyanyua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwin malaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali ghaira anna afiyataka hiya awsa'u li, mpaka mwisho.
Allahu akbar.
Darasa lenyewe ni nini? Alinyanyua mikono akimuomba Mola wake kwamba ya Rabbi, nashtakia. Kikawaida kama ni mimi ama ni yoyote hapa atashtakia wale waliomfanyia mabaya. Ya Rabbi, nakushtakia na watu wa Kariakoo wameniibia, na kushtakia na huyu Sharifu amenifanyia kadha, na kushtakia na huyu. Lakini yeye Mtume alimwambia Mwenyezi Mungu, ilaika ashku dhafa quwwati, na kushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, uchache wa njama zangu, wa hawani ala nas, kufanywa mnyonge. Hakumtaja mtu wala hakumlekeza mtu kwa Mungu bali yeye. Lakini pia ndani ya darsa hii Mtume wa sallam akatufunza ya kwamba in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, haya yote ya Rabbi ninayofanyiwa, ikiwa wewe uko radhi nami basi sijali na niendelee kupata masumbuko na mateso zaidi ya haya, madhali wewe utakuwa upo radhi nami. Maashara alhadhirin, leo mtu ataapiza maapizo makali, umuone ameuiva uso, jasho linamkatika, anatetemeka, anachachatika. Ukimuuliza nini unaapiza hivyo, asema ni kwa sababu nimeibiwa jinzi yangu. Jinzi peke yake upo tayari. Hata nakumbuka kisa, bwana mmoja alimuita shekhe amsomea Albadiri. Shekhe, nataka unisomea Albadiri. Shekhe akamwambia haya sawa, kwa nia gani? Akamwambia kwa sababu nimeibiwa jinzi yangu. Kwa nia yule aloniibia jinzi yangu, basi Mungu amtane tane, amkate kate. Shekhe akamwambia hivi, uko tayari nimhudhurishe Mtume hapa, Saidina Abu Bakar na Ahlul Badri wote kwa sababu ya jinzi yako? Mimi siwezi kufanya mambo hayo, kwa sababu huu shekhe alikuwa anajielewa, lakini mashekhe wengine watakubali. Kwa hiyo tupo katika darsa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kutufunza subra na kujilaumu wewe. Mwanzo kutokana na matatizo, jitizame wewe, una tatizo gani, una kasoro gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyomaliza dua yake, akawa yupo kwenye shamba, amekaa ametulia, na maulahu Zaid bin al-Harith akateremka Jibril na malaika. Jibril akamwambia, ya Rasulullah, hawa ni malaika wa adhabu, waamrishe unalolitaka. Wale malaika akamwambia, ya Rasulullah, tuamrishe yale majabali mawili tuwasage sage hawa watu wa Taif kwa ukosefu wa adabu wao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamwambia Jibrili na wale malaika, la, siwezi kufanya hivyo.
Sallallahu alaihi
Laalla Allah, inaweza kuwa Mwenyezi Mungu akatoa katika migongo yao watu wenye kuniamini na wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
jalla sha'nuhu jalla dhikruhu.
Tizama dua ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi
Mtume anaomba dua kwamba laalla Allah, huenda Mwenyezi Mungu akatoa min aslabihim man ya'budu Allah, katika migongo yao waweza akazaliwa watu wakamwabudu Mwenyezi Mungu. Wa fi'lan, na ndivyo ikawa.
sahihi.
Yule Abu Jahl alokuwa mkakamavu kwa Mtume, alokuwa adui sana, alikuja kumzaa Ikrima, Ikrima bin Abi Jahl akawa ni mtu wa mstari wa mbele kabisa kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akastashhad katika ghazwatu Tabuk. Ikrima bin Abi Jahl babake ni adui mkubwa, lakini yeye akaja kuutetea Uislamu. Tizame Saidina Khalid bin al-Walid, Walid bin al-Mughira ni mtu alompinga Mtume sana, lakini alikuja kumzaa Khalid. Khalid ikawa ni mtetezi mkubwa wa Waislamu na akaftahi miji mingi. Mtizame Abdullah bin Amr, mtoto wa Amr bin al-As. Amr bin al-As alikuwa ni mmoja akimpinga Mtume wa sallama, lakini akaja akamzaa huyu, Akawa ni mmoja katika wapenzi wakubwa wa Mtume wa sallama na wenye kumtetea na kumnusuru Mtume. Hii ndio dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia Mtume anatufundisha yakitokea mambo kama haya tusiwe wepesi kuwapiza, tuwaombee Mungu.
Sahih.
Leo mtu mwanawe akiharibu, badala ya kumwombea dua anyoke, atengee, awe mtoto mzuri, atamwapiza. Umefanya hili bado we mwana kuangamia, mwana ukapata hili na hili, mwanao yule. Basi tujifunze katika darsa ama katika madarasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa sasa ni mwenye kurudi zake Maka, lakini Maka hawezi tena kurudi kwa sababu emetoka, na dasturi ya Waarabu ukitoka hufai kurudi mpaka upate jiwar, upate wenye kukutia katika jiwari yao. Mtume akapata watu wakamtia katika jiwari, akarudi ndani ya Maka kwa kupita pita, kwa sababu kisa hichi ni kirefu na mashekhe wapo watatupa faida nyingi. Mtume baada ya kurudi akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ende katika Wadi Nakhl. Kuna wangwa, jangwa linaitwa Nakhla, mtende. Ende hapo, kuna majini wametaka kuonana na yeye. Mtume swalla salam akawaambia maswahaba zake, nimealikwa leo na majini, nani atanipeleka, nani atanipa kampani kwenda kuwasikiliza majini? Kila mmoja akasita, akawa na hataki, pamoja na ukubwa wa maswahaba, lakini mtajua jini tena. Lakini Abdullah bin Mas'ud akamwambia Rasulullah, mimi nitakusindikiza, tutakwenda wote. Wakaondoka na Mtume wakenda hapo Nakhla. Mtume wa salama akachora duara chini, akamwambia tukae hapa, usitoke kwenye hili duara. Mara likaanza kuteremka jini la kwanza, teremka na mibawa yake na sauti yake na Abdullah bin Mas'ud akaona mambo haya makubwa sasa.
Radiyallahu ta'ala.
Kajitia chini ya kwapa la Mtume wa sallam. Mtume akamwambia tulia Abdullah. Teremka la kwanza, la pili, inasemekana wakateremka 12,000. Majini hawa wamekuja kufanya nini? Wamekuja kumwambia Mtume kama Makureshi hawakuamini, basi ya Rasulullah sisi twakuamini. Tunavyoambiwa katika asbabu za Miraji, Isra na Miraji, dhalika litasliyatihim. Moja ni kuliwazwa Mtume. Sasa alianza kuliwazwa hapa. Kama unaona we kuna watu wamekuchukia, basi ujue sisi majini na ni sisi tumewakilisha wengine. Riwaya nyingine anasema alikuja 600, riwaya nyingine alikuja kadha chini, sababu chini, lakini ilhasili walikuja majini kumuayidi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kumuonesha ikiwa wewe hutakiwi basi sisi twakutaka. Kana kwamba Mwenyezi Mungu anamuonesha, anza hapa ardhini, hawa wanakutaka, kisha nitakuonesha na juu kwamba pia unatakiwa. Kama tutakavyokusikia mbele, akigonga, ilikuwa kufuatana na Jibril, akigonga, Jibril akigonga mlango wa mbingu, akiulizwa ni nani? Ni mimi Jibril. Umefuatana na nani? Na Muhammad. Wa Muhammad ni mtu ametumilizwa. Jibril akijibu ametumilizwa. Hii pia ni moja kumliwaza Mtume kwamba wewe umetumilizwa. Sasa Mtume wa salama akapata itminan, akaona raha kuona kumbe majini wote wako pamoja na yeye. Karudi zake Maka, akaishi ndani ya Maka, na huku akiwa na amani, akiwa na furaha kuona watu wapo pamoja na yeye. Na vile vile ammi yake Hamza, Sina Jaafar bin Abi Talib, wakimliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakikaa naye, wakimpumbaza, wakimfanyia haya na haya, ili kumtoa kile kinyezi na ile hofu na ule upweke alokuwa anao ndani ya moyo wake. Wakawa mpaka wakilala naye. Inasemekana hii safari, sababu ya Mtume kukutwa kwenye msikiti Baitul Haram ni kwamba ilikuwa hata nyumbani kwake hawezi kulala. Kitanda kile alikuwa amezoea kulala na Bibi Khadija, Sasa Bibi Khadija hayupo, akaona alale msikitini. Mtume salama siku hiyo amelala msikitini, mara akamjia wa malaika wakamchukua, wakaianza hii safari kwa kupitia kipando ambacho ni Buraq. Katika hii safari tutasomewa mengi, lakini moja naomba nilitangulize, na hapa nina msumari nataka nigongelee. Katika mambo aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aliona ng'ombe akitoka kwenye tundu ndogo sana.
Sallallahu alayhi wasallam.
Baada tu ya kutoka ule ng'ombe, akageuka akataka kurudi kwenye ile tundu ndogo. Yeye ameshakuwa ng'ombe mkubwa, hawezi kurudi, akawa analazimisha arudi kwenye ile tundu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamuuliza Jibril, ya Jibril, ni mfano gani huu? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa mtu mwenye kutoa neno, baada ya kulisema lile neno akataka kuligeuza awe hakulisema.
Allahu Akbar.
Wapi kila anavyogeuza neno lile haligeuki. Na ndio wakati wetu tulionao, maashara alhadhirin. Kuna kusema kabisa kwa kinywa chako, lakini kuna kusema kwa kutumia hizi simu, ukaandika neno, ukaweka pengine ni status, ukaweka pengine ni profile, neno baya, kisha ukawa hutaki kuwa wewe hukulisema. Leo maal asaf tupo tayari kuingia kwenye dhambi ambazo kwamba za bure. Mtume salama asema miongoni mwa dhambi ni mtu kusema, kuongea kwa kitu alichokisikia. Wewe ukisikia kitu tupo tayari na wewe kusema. Kikiingia kitu tu kimetumwa kwenye grupu, ni neno, ni picha, ni habari yoyote, na wewe moja kwa moja pengine hata kuisoma vizuri huisomi, unarusha kwenye magrupu mengine. Hii unaweza kuingia kwenye dhambi hizi ambazo kwamba Mtume alosema kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Inatosha mtu kupata dhambi kwa kuongea kwa kile anachokisikia. Wewe ukisikia tu, imewahi kutokea mtu ana kaida kila kitumiwa message yeye hazisome, anajua message hii ya furaha, ya good morning, ya Juma Karim, ya asubuhi njema, anamtumia mkewe. Siku hiyo akatumiwa message kumbe ya mambo mabaya, na yeye akaituma kwa mkewe, ikawa ni mtihani mkubwa. Message ile bila shaka yatoka kwa mwanamke. Mkewe anamuuliza, sasa niambie, ni mwanamke gani alokutumia message hii? Ikawa mtihani. Kwa hiyo tuwe ni makini sana katika kuzungumza, tuwe makini sana katika kuambiana maneno mazuri. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.